Kuna kitu kimoja ambacho sasa hivi Yanga wanapambana nacho. Sio tu watakapokutana na Kagera. Yanga akishindwa kuwa bingwa wa msimu huu wa ligi huenda akapoteza wachezaji wengi wazuri.
No.
Wachezaji wengi hawa kina Ziki, kina Pacome Zouzoua, huenda Yanga ikawapoteza kama atashindwa kuwa bingwa. Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo hawa wachezaji wanavifanya wanapokuja huku ni kuendelea kuzitengeneza CV zao. Sio kwa sababu tu wameza Tanzania, lakini wameza timu ambayo inafanya vizuri kwa maana ya kushinda ubingwa na kuwa na uwakilishi mzuri wa kimataifa. Yanga isivyo bahati kwenye michuano ya kimataifa hawajawa na wakati mzuri. Ukitoa msimu wa mwaka juzi ambao walicheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini mwaka uliofuata wametoka robo fainali, mwaka huu tunavyozungumza wameishia hatua ya makundi. Tafsiri yake ni kwamba bado kwenye michuano ya kimataifa Yanga hawajawa na ushawishi mkubwa kwa wachezaji kutoka nje. Sasa hivi ili Yanga atengeneze ushawishi kwa wachezaji kutoka nje, maana yake anatakiwa ashinde ligi kuu, aendelee kumaintain hicho kitu, ili wachezaji wanapokuja wana uhakika kwamba tayari tuna timu ambayo ina uwezo wa kuchukua ubingwa na tuna uwezo sasa sisi kama wachezaji kwenda kupambana kwa ajili ya mechi za kimataifa. Aliwahi kuzungumza hapa Rais wa Young Africans namna gani ilikuwa ngumu kumshawishi Aziz Ki kuja Yanga ambayo haina records nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Kagera Sugar wanakutana na timu ambayo uhitaji wake kwa sasa sio tu kushinda dhidi ya wao, ni timu ambayo inataka kutetea ubingwa kwa maslahi mapana ya maendeleo ya klabu yao.